Nikayashinda yote.
Una akili kweli wewe? Siku ya sherehe yako, siku muhimu kwako na kwa ndugu zako, unatoroka unatuaibisha sisi mchana kweupe.
Umeingia mziki sio?
Usije ukanizingua. Maana mimi sasa hivi sina amani kabisa katika moyo wangu.
Maisha.
Mbona unaniambia kila ninapokuwa mimi naota kuwepo je? Sasa unaonyesha nini sasa je? Niambie basi. Mimi kosa langu nilikuwa wapi?
Kunambi, pesa ndio kila kitu katika maisha ya sasa. Siwezi mimi nikaikosa pesa kwa sababu yako.
Nimependa kazi yako. Haujaniangusha. Huu ndo mwanzo tu wa kufanya kazi mimi na wewe. Naamini kwamba kazi ya maji utaachana nayo. Naamini kwamba sasa hivi utakuwa vizuri.
Fresh kama mkubwa. Na imani kazi yako nimeimaliza vile ulivyotaka.
Sasa basi, nilikuahidi pesa. Nitakuwekea kwenye simu yako kama tulivyokubaliana, maisha mengine yataendelea. Fresh. Nitakuwekea.
Mmefanya kazi nzuri sana. Wewe unajifanya mjanja sana. Unajifanya shababi. Onesha sasa ushababi wako. Wewe usimdigi mimi kuja kunikunja nyumbani kwangu. Unanikunja pia unanitambia katika himaya yangu mimi. Kiko wapi sasa? Sikia. Huyo nadhani tunapompiga hivi tunachosha mwili wetu. Na pia tunachosha nguvu zetu. Nataka afe taratibu huko najiona. Mtakata masikio yake, mtakata pua yake na vile vile viungo vyake mtaweka katika friji hii pale mimi kula baadaye. Pumbavu huyo. Eti mwanaume unaangania vitu ambavyo sio vya kwako, vitu ambavyo havina uhusiano na wewe. Bado tunang'ang'ania ili iweje? Mimi ndio Bwana. Hakuna mtu mwingine yote katika mji.
Bwana, hutakiwi kufanya hivyo kwa sababu mimi ni ndugu yako. Unakosea sana. Kwa sababu sikuweza kunyanyua mkono wangu kukupiga.
Bavu.
Sije kuzipenda.
Mama Sada hata hujamwachia. Sawa mwanangu, nikipika tena basi nitakupa.
Hivi we mama, unaamka asubuhi unapiga story. Kitanda kutandikia nani? Kuna mfanyakazi hapa? Mwana leo gurudumu lako leo mwenyewe unaliita mwanao leo hajaleta kufanya kazi. Kwa hiyo sana nakuomba amka hapo nenda katandike kitanda.
We nipe wewe. Hem, kuwa na adabu. Usimama mko wako. Ni sawa sana mamako mzazi. Hem, jaribu kumheshimu. Yaani umeamka huko uchelewe, umwambie tena mama katandike kitanda. Hivyo una akili? Hem, basi jiheshimu.
Umeagizwa, umetumwa wewe. Nimekuja hapa nimekushobokea wewe. Nimefika hapa nimekusalimia. Sikia nikuambie, sijakufuata wewe. Mambo yasiwe mengi, naomba unyanyuke ukatandike kitanda.
Nipe. Hebu kuwa na adabu hata kidogo mwanangu. Umechelewa kuamka mama. Tandika kitanda, fanya usafi, sio lazima mimi nitoke hapa nije huko nikusaidie. Kwa nini hutaki kuniheshimu mwanangu? Nimekukosea wapi wewe? Kosa langu liko wapi kwako mpaka unataka kunifanya mimi niwe kama kijakazi wako? Shida iko wapi? Kwani wewe mwanangu ukitandika hicho kitanda unapungukiwa nini wewe?
Hakikisheni niliongea yote mnazingatia. Huyu anahisi tunapompiga tunaichosha mwili wetu na pia tunachoka. Sasa anachokitaka mumue taratibu, mkate masikio, mkate ipua. Hakikisheni yote ambayo nilikwambia mnazingatia.
Sawa boss.
Asitoke hata kidogo hapa.
Tutazingatia na tutaifanya kazi yako kwa uweledi.
Kazi njema.
Bango. Sure.
Kweli jamani, dunia ina mambo. Yaani unalala bure, unakula bure. Mimi napita kudanga huko nawatafutia hapa mnakula. Unakuja hapa eti wewe ndio umeamuka, sio ungetandika. Wewe mama, unataka nikuhifadhi nini? Nimeshakuambia amka hapo ukatandike kitanda. Mpaka tuanze kushikiana mapanga.
Nipe. Kwa nini mambo si unafanya peke yako? Anafanya mama. Hebu jaribu kuwa na sura hata ya haya mwanamke.
Sada mwanangu, muache. Si lengo lake mimi ni kunidhalilisha tu. Yaani lengo lake ni kutaka kuniona mimi sina amani ya moyo. Acha nikafanye mama, acha nikatandike.
Na wewe, kauli yangu ni sheria, lazima ifuate kwa yoyote yule.
Lina mwisho, namuachia Manani.
Unajua yule jamaa mikaniuti sana.
Wewe hajakuuzi baby. Yaani mimi hapa roho yangu nyeusi.
Sasa ni yake kubwa ilikuwa nini? Maana sisi tukienda huku yeye anasogea huku. Tukienda huku yeye anatufuata huko huko. Alikuwa anataka kugusa wewe tu ndo asikie raha sio.
Na angelogwa akanigusa. Hey, si unaona rangi yangu ni nyeupe? Angeona ya blue.
Unajua watu wengine wajitafutia balaa tu. Mimi ningemtandika makofi mpaka angeshika adabu.
Kwanza alikuwa na mawazo yangu mazuri juu yako, lakini alivyokuja tu akaniharibia kabisa mipango yangu yote.
Au sijui ametumwa na yule mtu.
Hatuwezi jua baby. Hata hivyo, kwanza nilitaka nikuulize mpenzi wangu, nikumbushe tena tarehe yako ya kuzaliwa. Nimeshasahau.
Leo nikukumbushe ndo kwa mara ngapi? Ya tatu.
Bana, mapenzi hayahesabiani baby. Si unajua tuna mambo mengi. Na kwa hii ni mara ya mwisho.
Sawa. Nakwambia. Tarehe 29 mwezi wa pili.
Mimi siwezi kukaa kimya. Maana wewe mwenzangu unaona kuta umekaa kimya. Sasa mimi nakwambia yule ni mtoto mdogo. Hawezi kaa tu mimi akanifanya mimi nikakosa raha. Yaani nikitaka kwenda huku kulia kushoto kote nina changamoto. Kisa yeye hataki kuolewa. Anamtaka yule bwana mwenye matatu ambaye hata akienda kuzimu shetani mwenyewe anamtapika. Kwa sababu haiwezekani watu tumepanga mipango ikapangika. Inakuwaje muona mtoto wa juzi ashindwe kufata matakwa ya sisi kama dada zake? Hivi unahisi mimi naridhika na hivi tunavyozalilika? Maana tunakwenda sasa hivi tunaenda kutiwa aibu, tunaenda kujitilia aibu wenyewe. Pesa tumekula. Hai, hataki ndoa. Yeye anamtaka yule sharabalo amechora matatu, sijui hata kuzimu ataenda kuingiaje. Maana hata shetani mwenyewe atamtapika. Afu mwisho wa siku hiyo hiyo tunataka tena aje muwe mdogo wetu. Sisi tunataka mwanaume ambaye tayari tuna uhakika atatupa pesa za mitaji kama tulivyokubaliana na tumepewa na pesa nyingine. Mama sasa hivi tunalala pazuri. Unanielewa? Sasa mimi masuala ya wewe kumchekea mimi kikweli, Yesu anajifanya yeye kwamba ana roho ya sultani cha mtu akitamani. Mimi kwangu atafunga mwamba na kwa mimi nitamuonyesha kama mimi ndo nani, mimi ndo mtandio.
Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha,
Mama. Nilikwenda kule nyumbani sijakukuta. Kwani ulienda wapi?
Nipe mwanangu. Si unaona kabisa nina beseni hapa. Nataka kufanya biashara ya mboga mboga.
Mama, unafanya kazi ya kuuza mboga mboga? Yaani imekuwaje mpaka uanze kufanya hiyo kazi?
Waje. Kwanza naomba nikujibu swali lako. Kufanya biashara ya mboga mboga ni kawaida. Kwani wanawake wangapi wanakuwa na mabeseni barabarani? Wapo wanauza nyanya, wapo wanauza vitunguu, wapo wanauza kila kitu. Mimi nimeamua kuuza mboga mboga. Pili, nimeamua kufanya hivi, sitaki kudhalilika. Babako halali nyumbani, haachi hela ya kula. Kwa hiyo mimi nikae tu mwanamke wa kunyoosha miguu? Sijalelewa hivyo.
Tarehe 29 mwezi wa pili.
Ndio.
Baby. Mbona mwezi wa pili unakuwaga na siku 28? Hii ya 9 imetokea wapi?
Kwa nini siku zote hujui?
Hapana.
Katika mpangilio wa kalenda kila baada ya miaka 4 kunakuwa na tarehe 29.
Kila baada ya miaka 4.
Katika Kwa hiyo miaka 3 tarehe 28. Mwaka wa 4 unaofuatia kunakuwa na tarehe 29. Kwa hiyo mimi birthday yangu nasherehekea mara hii moja katika miaka 4.
Kwa kweli utu uzima dalo umenifundisha kitu.
Ndio.
Kwa hiyo una uhakika baby, huu mwezi wa pili kutakuwa na siku 29.
Siku 29. Kama uamini, toa simu yako hapo alafu nikuonyeshe.
Nimemaliza, sina hata haja ya kushika simu yangu. Na mimi tarehe 29 basi na surprise yako mpenzi wako.
Eti maanake sisi watu wa namna hiyo kwanza tuna bahati sana. Nyota yetu yani sikwambii ni nyota gani. Hebu niambie. Najua surprise ambiwi mtu, lakini hii hebu kidogo tu nigusie ni kitu gani?
Kumbe ndio maana uko ashaanza nyota yangu, sijui nikwambie surprise. No. Sasa mimi nikwambia hapo kuna surprise gani tena jamani?
Basi fanya. Unajua hizi kuta hizi huwa zina masikio. Sasa nyingine unaweza kuzungumza kitu kuta zikasikia. Alafu kesho nakuja kuambia, alimwambia mume wake sijui surprise ya kitu gani kitu gani. Sasa naambia taratibu sikioni. Ninong'oneze.
Mjanja wewe sana.
Umening'ata.
Bibi ndo surprise yenyewe. Pole basi baby, lakini hujaumia sana bana, acha kunielekea.
Nitalia mimi. Unataka nipige kelele? Angalia mpaka damu.
Ah, iko wapi Mungu?
Ndoa ataitaka, atake asitake. Yaani mimi najua Shebi ndio mwanaume wake, mtoto wa kike siku hiyo niko humu tu, humu tu, dada mtu, wewe ndio humu tu. Ah! Alafu anataka kuniletea nyoko nyokoke. Mimi ndo tutamuonyesha kama mtandio. Mimi sijapoa. Iwe mchana, asubuhi, usiku. Mimi haiwezekani mtoto wa kike usiku nashindwa kulala ndoto za usiku na asubuhi. Uliwahi kuona wapi? Nitamkomesha. Yaani unajua kitu kimoja, labda nikwambie kitu dada. Wewe unachokosea. Wewe unajua kabisa ni mdogo wetu. Wewe ndio inabidi wewe una kauli. Sasa matokeo yake wewe eti mkubwa ndio mimi mdogo nakuwa na kauli. Wewe unashinda kumkashia chini yule tukamchamba tukamsema, akishindikana hadi vibao anakula. Mwisho wa siku ndio anakubali. Au anaenda kulala wapi? Yeye anataka kila siku kulala kwenye mikeka. Wewe uliwahi kuona wapi? Sasa masuala yako ya kupoa, wewe endelea kupoa kama dawa za kienyeji. Mimi mwenzako hapana. Hapa siwezi kukubali. Yaani hapa mimi Piriton mwendo wa usingizi kwenda mbele. Siwezi, mtoto mdogo mimi hawezi kunitawala. Mimi nadhalilika sasa hivi nikipita tu huku naanza kumuogopa yule mwenyewe asije akawa anakuja. Nini? Nafsi ya kwangu nimeomba na Mwenyezi Mungu, nimepewa bure hata pumzi matokeo yake. Nimuogope enda yule kishalobalo wake. Awe.
Hey. Nyamaza kwanza. Yaani wewe hujui tu kichwa changu kinachopata moto hapa. Ila nimepata wazo. Hebu njoo kwanza.
Sawa.
Pole sana mama yangu. Najua unapitia kipindi kigumu. Maana sikuamini kabisa kama nitakuona mama yangu. Unapita kuzurura mitaani na ili jua kali. Ila yote na yote usijali. Naomba tuondoke nyumbani.
Sawa mwanangu. Lakini kumbuka kwamba Mungu ni kijiji. Leo ukiwa na kitu usije ukamdharau asiokuwa nacho. Maisha huwa yanabadilika wakati wote. Yanakuwa kinyonga. Sasa mimi mama yako niko kama kinyonga. Nikikutana na mti wa rangi ya kijani, mimi nitakuwa wa kijani. Nikikutana na sehemu ina njano, basi mimi nitakuwa wa njano. Kwa hiyo siwezi kukaa mimi kudhalilika na njaa, kuwa omba omba wakati najua pesa inatafutwa vipi. Eh? Acha babako mimi anizalilishe, acha babako hangaike, acha babako afanye kila kitu. Lakini naamini siku moja tu nitajua kwamba mshale kwao ni porini.
Sawa mama, usijali, naomba tuondoke kwanza nyumbani.
Haina shida. Na ungeniambia unakuja, mboga yote nimeuza.
Kama riziki anayegawa ni Mola, fungu langu ni lipi? Ni la kupata au kukosa? Maana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa. E Mola wangu mimi, ila bado sijachoka. Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta, riziki mafungu saba, haya matano tumeyakuta. Kwenye maisha ukitenda mabaya, basi nawe yatakukuta. Tusiishi kwa ubaya, maana haya ndiyo maisha na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha.